Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na usubscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV, unifollow TikTok, Instagram, Facebook Allykk TV. Najua mmekuwa na maswali ya kujiuliza zaidi kwamba hapa katika mizimu hii ya King'wasa tukaelezea hii miaka mitatu, mwaka wa 2024 na 2025, na nimewapa dondoo ndogo za mwaka 2026 ambazo nyingi tutazisema kunapo uhai mwezi wa 12 mwishoni mwishoni tutazungumza kwa kujua mwaka 2026 kwa undani wake. Lakini mkajiuliza kwamba huyu mtu anatumia vitu gani ili kupata maneno haya anayetuambia. Na wapeni picha ndogo muweze kuitumia hii. Najua wengi wenu mnafanya shughuli zenu mbalimbali na mnalalamika katika shughuli zenu kwamba oh, mambo yangu magumu, mara hivi mara hivi. Lakini hamjui siri za kutumia pia zile siku zenyewe, zile siku saba za wiki. Sasa niwaambie tu moja moja. Kwanza tukihesabu katika siku za nyota, siku ya kwanza inakuwa ni Jumanne. Hii ni siri na wapeni. Tukitaka kuhesabu vizuri siku saba za wiki, Jumanne itakuwa ni siku ya kwanza na Jumatatu itakuwa ni siku ya saba. Na wapeni kwa kina. Jumanne tunaitambua ni siku ya nyota namba 1 na ni siku ya uhai na kifo. Asubuhi saa 1 ni nguvu ya nyota namba 1 katika herufi A, M na Y. Katika herufi A, M na Y, nyota ya nafsi uhai itafanya kazi hapo katika nguvu nzuri Jumanne saa 1. Kwa hiyo kwa kufanya jambo lako lolote unalotaka liendelee, unalotaka lisiwe na vikwamo vikwamo, lakini halitakuwa jambo la kuvuma, ila linaenda taratibu tu linaenda. Ni Jumanne saa 1. Ni siku nzuri tu. Wengi wenu huwa mnaiogopa. Siku nzuri. Lakini Jumanne hiyo ikifika saa 8 mchana ni siku ya kifo, yani muda wa kifo. Maana nimewambia Jumanne ni uhai na kifo. Kwa saa 8 mchana kuna simama zile herufi za H na T. Ni nguvu ya kuharibikiwa, nguvu ya vitu vingi kufa au nafsi zetu kufa. Mwili yani. Mwili kuondoka uhai. Mwili na nafsi kutenganishwa. Nguvu iko pale. Kwa hiyo kama utaanzisha jambo lako Jumanne katika muda huo, tegemea hilo jambo litaishia sebleni, yani ni siku chache litafanyaje? Litakufa. Hapa nawapeni kwa ufupi, lakini kwenye maajabu ya saa nilisema masaa yote 12. Kwa wale wanaonifuatilizia wanakumbuka hilo somo vizuri. Na vile ambavyo mnaomba tutakuwa tunapata muda wa kutulia, lakini tuko bize na kitabu. Subirini kitabu kiishe. Subirini kitabu kifike katika mikono yenu. Na mnajua wenyewe, mmeona kipindi hiki wale wanayeniiga wote wamekaa kimya. Subiri uone nikiwa ninapoanza kuzungumza na wao, mnaona wanarudi, wanaitokea makanisani, wanaitokea si wamejibrandi kwenye ushe, wote ambao wanaiga Allykk akizungumza ndio nao wanafata. Jumanne ni siku nzuri katika kufanya jambo lako liende, lakini halitakuwa jambo linalokwenda kwa kuvuma, linakwenda taratibu, lakini halifi. Taratibu, halifi, ni uhai. Hii ni siku ya kwanza. Siku ya pili ni Jumatano. Siku hii ya Jumatano ni siku ya nguvu, uongo, nguvu mbaya, uongo na akili kuharibikiwa. Yaani kuna maarifa, yani Jumatano ni siku ya mchanganyiko. Ni siku ya mchanganyiko, ni siku ya pili, lakini ni siku ya mchanganyiko. Kwa maana ya nini? Ni siku ambayo mazuri na mabaya yamechanganyikana kwa wakati mmoja. Mtu unayemwamini hii siku ya Jumatano anakudanganya. Ndo kama nilivyowapeni katika huu mwaka wa 2025. Nimewaambia Mwaka ulianza na Jumatano, tukaja kufanya uchaguzi Oktoba 29 ilikuwa Jumatano, na mwaka wenyewe utamaliza tarehe 31 Desemba Jumatano. Sasa asubuhi pale saa 1 Jumatano tunapata nguvu ya nyota namba 3 ambayo inatuwezesha sisi kuwa na nguvu nyingi ya mwili, kuwa na maarifa ya kujifunza jambo kwa haraka mno, na kuwa na uwezo mzuri wa kudanganya. Lakini tunakuwa na uwezo kuwa mtu ambaye hueleweki katika muda wowote ule, yani kwamba ulikuwa unaaminika unafanya hivi vizuri, lakini ghafla ukafanya vibaya. Herufi zake ni C na O pale asubuhi saa 1 Jumatano. Hii ni siku ya pili. Lakini Jumatano hiyo ikifika saa 8 mchana ni sehemu ya kuharibikiwa zaidi, kupata magonjwa, kufilisika, uongo pia unaongezeka mwingi, kesi za uongo na kweli zinakuwepo nyingi, yani kutenda matendo ambayo ukasingiziwa kesi na ukafanya kweli, yani mawili yanapatikana. Inawezekana ukafanya kosa ambalo ni kweli na ukakamatwa ukashtakiwa na hata ukafungwa, au inawezekana hukufanya kosa lakini ukasingiziwa kosa na likaaminika kuwa ni kweli na mpaka jela ukaenda. Hii nguvu inapatikana saa 8 Jumatano. Kwa hiyo ni pabaya. Ukitoka saa 1 kuna maarifa mengi, lakini kuna uongo mwingi na kuna nguvu nyingi ya kutumia vibaya vibaya. Lakini ukija saa 8 kuna magonjwa, kifungo cha kesi, jela, kufilisika, magonjwa ya ajabu ajabu, yote yanapatikana pale. Herufi zake ni F na R. Ndio maana unawakuta watu wa F na R wanateseka zaidi katika masuala ya uchumi, kama ilivyokuwa watu wa H na T pale Jumanne saa 8. Wanateseka kwenye mambo mengi. Chunguzeni hiki, mtanielewa. Ukiwatizama watu wa H na T saa 8 ni Jumanne, lakini hawafanani na wale wenzao wa A, M na Y. Na ukija kuchukua hii siku ya pili ya Jumatano, F na R hawafanani na wale wenzao wa C na O. Hawa H na T, F na R, wao wote wanakwenda kuharibikiwa haribikiwa. Kwa saa 1 asubuhi hii siku ya pili ya Jumatano ni nguvu ya upepo, ila ni upepo wa vurugu vurugu. Na saa 8 hii siku ya Jumatano kunakuwa na nguvu ya udongo, udongo yabisi, ule udongo mbaya. Magonjwa, kuharibikiwa, kufilisika, kutokuwa na maamuzi mazuri ya kiakili. Siku ya tatu ni siku ya Alhamisi. Alhamisi hii saa 1 asubuhi ni siku nzuri katika masuala ya ibada, imani, kuamini, kusafiri, kupokea mgeni, kupokelewa ugenini. Ni siku nzuri ya uchifu, imani. Ni siku nzuri ya kuomba jambo lako lifike kwa yule aliyetuumba. Ni siku nzuri ya kupeleka ujumbe kwa mtu aina yoyote unayetaka umfikie na autendee kazi. Hii siku ya Jumaa ya Alhamisi ambayo tunaitambua kama siku ya tatu ina mipango mizuri sana kutoka saa 1 asubuhi. Herufi zake ni I na U. Sasa kumbuka, kwa kuwa yenyewe imepokelewa na Jumatano, yani Jumatano ndio iliachia hii Alhamisi. Wale I na U niliwaambia wakoje? Nakumbuka hili ni watu wenye akili nzuri, lakini ni wajanja wa kudanganya na ni wenye akili ya utapeli na wana akili ya kiuchunguzi. Yaani ikibidi kuchunguza jambo wanalichunguza vizuri kwa kina sana, na akiamua kufanya utapeli anafanya utapeli vizuri sana.
Na ni watu wenye imani, yani ukiwaona kwa sababu wana nguvu ya imani, kwa hiyo kwenye utapeli wanaaminika. Yani kilicho katika sura yake ni kumwamini, na ni sehemu ya ibada. Ibada ni imani, ni siku nzuri ya ibada. Kwa ibada ni imani, kuamini. Kwa ndo maana mtu wa aina yu ana uwezo wa kukudanganya jambo na ukakubali, na baadaye ukagundua ulitapeliwa. Tuko kujifunza hapo. Lakini ikifika saa 8 mchana itakuwa ni hii I na U ni nyota ya Alhamisi saa 1 ni nyota namba 9. Sasa kwa kuwa ile ni nyota namba 9 saa 1, lakini saa 8 kutaingia nyota namba 12. Nyota namba 12 hii ni fitina, uadui, kutimiza uadui, kupanga uadui, mwisho wa jambo, mwanzo wa jambo. Hii ni ya kike. Ndio pale nilipoambia 2026 mkifika mtaelewa vizuri nitakapochambua. Kwa maana mwaka 2026 hii nyota 12 ndio itakayekuwa na power zaidi, kwa sababu mwaka ni wa kike. Itaongoza Alhamisi saa 1 asubuhi itakuwepo, lakini power kubwa itatokana na saa 8. Ndio power kubwa itakapotoka. Nataka kujua hicho kitu. Sasa katika hatua hiyo ndio maana nawaambia bado mwaka 2026 kuna hatari nyingi, kesi nyingi, watu watafikishwa mahakamani kwa wingi, kutokana ni mwisho wa jambo na ni mwanzo wa jambo, kuoza na kutoka viumbe wengine. Hii nyota kazi yake ni hiyo, uadui, fitina, kumaliza jambo na kuanzisha jambo. Hapa hata ndo nawaambia kwamba nitasema mengi wakati huo, ninyamaze, lakini niwaambie tu utawala wa serikali utakuwa mzuri tu, manake mengi mabaya yatakwenda kufutika futika. Kwa hiyo kutoka 26 katikati kwenda juu huko tutarudi kwenye neema zetu ambazo tumezizoea na amani yetu. Herufi zake ni L na X. Herufi za saa 8 Alhamisi ni L na X. Hii ni siku ya tatu, tuko kufahamu hili. Siku ya 4 Ijumaa saa 1 asubuhi kunakuwa na nguvu ya nyota namba 2, nyota ya udongo. Nyota namba 2 ya udongo hii itatupa pawa ya kufanya kazi kwa juhudi, kujituma, kufanya kazi, kupambana katika shughuli za aina mbalimbali. Ni nyota ya kazi kazi. Nyota hii namba 2 ya udongo ambayo tutaipata Ijumaa asubuhi saa 1. Hii ni siku ya kike, siku ya Ijumaa ni siku ya kike. Sasa hapa kutoka saa 1 tutakuwa na hiyo power. Kama ukitaka kuona herufi zake ni B, N na Z. Mnakumbuka watu wa B, N na Z nasema ni watu wanayejituma kwenye shughuli za aina mbalimbali, sio wazembe katika kujituma kufanya kazi. Ni kutokana wao wana power kubwa ya hiyo siku. Lakini wote tunafanya shughuli mbalimbali, manake tunategemea hii nyota namba 2 ambayo itapatikana saa 1 Ijumaa. Lakini Ijumaa hii ikifika saa 8 kunakuwa nguvu ya kiume. Imetoka nguvu ya kike na kuja nguvu ya kiume ambayo ni herufi G na S. Herufi G na S pale saa 8 tunapata nyota namba ngapi? Nyota namba 7 inakaa pale saa 8 ya Ijumaa. Nyota namba 7 ambako hapa tutakutana na kitu gani? Tunakutana na upendo, mapenzi, kufurahikiana na kuvumishiana mambo mazuri. Hapa ndipo unapoona kwamba watu wa herufi G na herufi S ni watu wenye bahati zaidi kuliko sisi wengine. Tunapata bahati ndio, lakini wenzetu wale wa G na S wanapata bahati zaidi kuliko sisi wengine.
Kwa kufahamu hapo, sehemu ya mapenzi, sehemu ya upendo, kupendwa, kupendana katika mazuri yanapatikana Ijumaa saa 8. Nyota ile ina nguvu pale, inazunguka. Hizi zote zinazunguka. Mwisho wa darasa hili, fuatilia hadi mwisho utanielewa. Kwa hiyo sasa hapo pana nyota hiyo namba 7, herufi zake ni G na S. Hii ni siku ya 4 Ijumaa. Siku ya 5 ni Jumamosi, nayo hii ni ya kike. Ijumaa ni ya kike na Jumamosi ni ya kike. Hii maanake kumbuka mabadiliko yanapatikana saa 8, nitawaambia tu mwisho hapo. Jumamosi saa 1 asubuhi tunakutana na nyota namba 10. Nyota hii namba 10 inatuwezesha katika masuala ya utawala, uongozi, kumiliki mali na utajiri. Hii nyota namba 10, herufi zake ni J na V, ndio herufi zake. Hebu chunguza tu Tanzania hapa. Tuna rais, tulishakuwa na rais baba wa taifa kwa J Julius, ni nguvu ya udongo hiyo. Alafu tukapata rais katika nguvu ya J Jakaya, alafu tumepata rais katika nguvu ya J John, na tumepata rais katika nguvu ya udongo ambayo hatokana na herufi hizi za J na V, lakini ni Benjamini ambaye ni Benja, baba yetu Mkapa, ambaye naye ana sifa katika kupata, anatoka na pawa za udongo. Alipatikana pale Ijumaa saa 1. Manake Ijumaa saa 1 ndo kulikuwa na B, N na Z. Pale ni udongo kwenye kazi, nyota namba 2. Lakini hii namba 10 nayo ni ya udongo za kaskazini, masikio hizi, ambayo hapa utaona kuna J hizi tumepata watatu, kuna John, kuna Jakaya, kuna Julius. Viongozi watatu waliowahi kutawala taifa hili kama marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. JJ tatu hizo unapata majibu. Nataka kuelewa vizuri nyota hii namba 10 ndo kazi zake. Kwa kutawala wewe hapo ulipo, unapojiona una uongozi, hata kama ni uongozi wa familia yako, una 200 zako unazozimiliki, una kibaskeli unachokimiliki, una shamba unalomiliki, una chochote unachokimiliki, hata kama unamiliki simu yako, ni mali yako, ndio unapata nguvu hii kwenye nyota hii namba 10. Jumamosi saa 1, siku nyeusi, siku ya siri. Saa 8 unakutana na K na W katika nyota namba 11 Jumamosi. Manake kumebadilika inakuwa ni ya kiume, namba 11. Hii nayo inatupa nguvu ya kusikilizana, kukubaliana, kukusanyika, mikutano. Sasa ona, kusikilizana, kukubaliana, ndio utaona watu wa K na W nimezungumza kama mheshimiwa mstaafu Kassim Majaliwa, mheshimiwa waziri mkuu mstaafu, yeye namba 11 hii ya Jumamosi saa 8. Hapa utaona kwamba watu wa K na W nawaambiaga kwamba wanacheza na watoto wa rika lote, watu wa design zote, yani watoto wachanga, watoto wa miaka mingapi, wa vijana, wazee, yani watu wote wao wako nao karibu kabisa na wana moyo nao. Yani watu wa K na W wanaweza kushika mtoto anayelia akambembeleza yeye na ananyamaza. Ni kwa ajili nyota inayotoa nguvu ya masikilizano, maelewano, kusanyiko. Nyota namba 11 Jumamosi saa 8, ambayo hii ni siku ya 5. Tuko kufahamu vizuri hapo. Herufi zake ni K na W. Namba 11 Jumamosi saa 8. Ukija Jumapili ambayo hii ni siku ya 6, tunapata nyota namba 5 asubuhi saa 1. Nyota hii namba 5 ni nyota inayotoa akili nyingi. Akili nyingi, herufi zake ni E na Q. Ndio nyota ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Emmanuel John Nchimbi. Nyota ya herufi E na Q namba 5 inapatikana Jumapili saa 1. Hii ni nyota inayotoa akili sana, yani taarifa inayotoa akili, taarifa, usikivu wa kusikia taarifa fulani na kuifanyia kazi. Yani kwamba unapopokea taarifa na baada ya kuipata ile taarifa, nini ulifanya? Kama ni taarifa iliyokuhitaji ufanye kitu, au ulitakiwa kuchukua tahadhari, au ulitakiwa kuchukua jukumu fulani. Yani taarifa ina maana baada ya kukufikia ulichukua majukumu gani? Yani tuchukulie kuna mtu anamwambia hapo hapo ondoka, hapo umekaa pabaya, unaweza ukaumia. Alafu yule mtu kapuuza, maana yake hakuifanyia kazi ile taarifa. Akipata tatizo ni uzembe, maana taarifa aliipata. Ila nyota hii maana yake kwamba inakupa akili, ukipokea taarifa uisikie ile taarifa na uichakate, uifanyie kazi. Hii ni nyota ya moto namba 5, inapatikana Jumapili pale saa 1. Herufi zake ni E na Q. Chunguza watoto wa herufi E na Q, unawaona jinsi gani wana uwezo mzuri darasani. Nyota ya kiume hii. Hii Jumapili pia ni siku ya kiume. Watoto herufi E na Q wana akili sana za kusikia na kutenda. Ndio maana wanapokaa darasani, maanake akili zao ni nzuri katika kusikia kilichofundishwa. Ndio maana wao huwa wanafanya vizuri darasani, na wanafanya vizuri hata akiwa kwenye ofisi yoyote. Ni watendaji kazi wazuri. Anakwenda kuzembea kidogo nyumbani kwake. Lakini hili ni sio somo. Somo nimewaambia pale. Hapa ni nyota namba 5 siku ya 6. Muelewe hizi nyota zinavyofanya kazi. Wewe baki tu unazipuuza, lakini elewa mzunguko unavyokwenda. Sasa ikifika saa 8 Jumapili, kuna nyota inayekuja kutawala katika nguvu ya kike, nayo haina herufi. Nayo haina herufi katika herufi 26. Kwa ipo lakini haina utawala wa kiulimwengu katika kuwatumikia watu kwa herufi, ila inafanya kazi yenyewe, inatoa taarifa. Lakini taarifa gani? Maanake inakuwa ni ya kike. Kunakuwa na taarifa ambazo zile zisizokuwa na uhakika. Taarifa yoyote ambayo unapewa isiyonyooka, taarifa isiyokuwa na mashaka. Yaani kwa mfano mtu amekupigia simu, bwana vipi, shwari shwari, mimi sijajua, kuna jambo nalifuatilizia hapa, naweza nikaja au nisije, nitakwambia. Ndo taarifa zake. Kana kwamba taarifa isiyonyooka. Achilia hapa saa 1 Jumapili taarifa zilizonyooka. Hapa tunakwenda kupata taarifa zisizonyooka saa 8 Jumapili. Hii ni siku ya 6. Siku ya 7 ni ipi? Siku ya 7 tunakutana na nyota namba 4, Jumatatu asubuhi saa 1. Hii ni siku ya kike, Jumatatu. Hii ni siku ya nyumba, ni siku ya mji, ni nyota ya nyumba, nyota ya mji. Herufi zake ni D na P. D kama dada, P kama papa, sio PH. Ni PP. P kama Paulo, P kama Pendo. Hapa ndio tunaipata nyota namba 4 Jumatatu. Hii ndio siku ya 7. Kwa nini ni siku ya 7? Hii ndio nyota inayoleta utulivu wa nyumba, na hii ndiyo nyota inayozuia watu kutoka katika manyumba yao. Hii ndiyo nyota inayetaka watu watulie nyumbani. Hii ndiyo nyota inayekataza kwenda kutoa kitu siku hiyo. Kwa hiyo unatakiwa utulie nyumbani, ndio siku ya mapumziko. Najua mnasemaga Mungu kaumba si dunia siku ngapi, siku ngapi kapumzika. Tukienda kwenye nyota kwa usahihi, Jumatatu mtu yoyote anayetoka nyumbani kwake na akaenda kwa mwenzie na akatoa kitu fulani hakina baraka.
Sio kwa aliyetoa, sio kwa aliyepokea. Hakina baraka. Hii ni siku ya nyumba, ni siku ya siri, ni siku ya utulivu nyumbani, ni siku ya kufanya kazi za nyumbani. Nyota namba 4 hii, herufi zake ni D na P. Hawa D na P wana kopi nzuri na wenzao waliowaachia pale kwenye 11, ambao kumbuka manake Jumamosi saa 8 ilikuwepo namba 11 nyota K na W. Angalia sifa za K na W, halafu unakuja Jumapili, ukishaivuka Jumatatu unakutana na hawa D na P ambao ukiwatizama ni nyota mbili tofauti. Ile ya KW ni nguvu ya upepo, ila upepo wa utulivu, manake ndio unakusanya. Lakini ukija hii ya D na P ni nyota ya maji, maji ya kunywa. Sasa utaona kwamba unao hawa D na P wana moyo wa kucheza na yoyote, kuanzia watoto wachanga mpaka watu wazima mpaka wazee, manake ni nyota ya mji, nyota ya nyumba. Kwa hiyo utagundua kwamba kwenye mkusanyiko kunahitaji utulivu. Ndio maana wale wa K na W ambao wana nyota namba 11 kwenye mkusanyiko, unawaona kwamba wanaweza kucheza na yoyote, yani walika lolote, kwa ajili awe na uvumilivu katika kukusanya watu. Kwenye mkusanyiko tunahitaji tuvumiliane. Lakini ukija hii D na P ambayo nayo ni ya nyumba, na wao unaona wana nguvu kama ile ya kucheza na yoyote, ya kuvumiliana na yoyote, nao pia wana moyo wa kushika hata watoto wadogo na wakanyamaza hata kama ni wanaume. Ni kwa ajili gani? Kwamba wanacheza na watu wa rika lote kwa ajili ya kuleta utulivu kwenye nyumba. Siku ya mapumziko hii Jumatatu, najua kwa hujui hiyo, ichukue leo. Tumepigwa kiasi gani kwenye imani zenu? Unaweza kutafakari. Sasa nakurudisha sehemu moja. Tumesema nyota namba 1 Jumanne, hiyo ya kwanza. Nyota namba 2 tumekuja kuipata Jumaa saa 1, ya pili hiyo. Nyota namba 3 tumekuja kuipata Jumatano. Nyota namba 4 tumekuja kuipata Jumatatu. Nyota namba 5 tumekuja kuipata Jumapili. Nyota namba ngapi? 6 tumekuja kuipata Jumatano. Alafu nyota namba 7 tumekuja kuipata Ijumaa. Alafu nyota namba 8 tumepata Jumanne pale saa 8. Alafu nyota namba 9 tumepata Alhamisi saa 1. Alafu nyota namba 10 tumepata Jumamosi saa 1. Alafu nyota namba 11 tumepata Jumamosi saa 12, saa nini, Jumamosi saa 10, saa 8. Hii siku ya Jumamosi hii nitaielezea tena hapo upate jibu kwamba kumbuka nyota namba 10 tumeipata saa Jumamosi saa 1 na nyota namba 11 tumepata saa Jumamosi saa 8. Halafu tumekuja kupata nyota namba 12 Alhamisi saa 8. Nanielewa eh? Hizo nyota 12 zipo kwenye hiyo wiki. Sasa kuna kitu nakupa. Jumamosi ndio siku pekee nyota zake ambazo zina sifa ya uongozi na namba zake zimeongozana. Hii ni 10, ni 11. Na zote zimekaa katika siku hii moja. Namba 10 J na V, namba 11 K na W. Wote wako katika siku hii moja ambao ni Jumamosi. Watazame hao watu. Ni viongozi. Hawa yani sio kubahatisha, ni viongozi, viongozi kweli. Sio kubahatisha. Sasa jifunze hiki kitu ninachokufundisha hapa, ili uishi katika mifumo. Usiishi kwa sababu unaishi tu. Usiishi kwa kusema Mungu nipe. Mungu kaachia mfumo, wewe unatakiwa ufuate mfumo. Sasa jifunze tena kwamba hizi nyota jinsi zilivyokaa na zilivyopangilika, na kuambia kitu kimoja. Yaani kama tukisema Jumanne saa 1 nyota namba 1 ilikuwa pale, lakini namba saa 2 kuliingia nyota nyingine, saa 3 kuliingia nyota nyingine, saa 4 kuliingia nyota nyingine, saa 7 kuliingia nyota nyingine, si saa 5, 6, yani kila baada ya saa moja kunaingia nyota nyingine zinazunguka. Sasa sikuwapeni hilo lote, litakuwa ni darasa refu sana. Hiyo mtaipata kwenye kitabu. Ila hapa nakupa tu akili uzijue siku na kuzitumia. Ukiona nazungumzia mwaka, nikikwambia mwaka huu una hiki una hiki, usinione kama naropoka ropoka, ninamaanisha. Na sio utabiri, tunasema vilivyopo.
Sio utabiri. Mwenye akili anafata na anajiandaa na tukio. Asona akili anakosa kufata, anakosa kukaa kujiandaa na tukio. Hapa ndipo palipotupiga nukta hii ya mwaka katika mwaka huu wa 2025. Mwaka huu wa 2025 tumeteseka hapa. Hapa tumeteseka kwa sababu gani? Nini kilichotutesa hapa? Kimetutesa kwamba mwaka ulianza na Jumatano, uongo, vurugu, nguvu mbaya, upepo wa akili kwenda, upepo ambao wa nyota namba 3 unatuvuruga kwenye akili. Tumekwenda kuwa watu wenye kuharibikiwa haribikiwa, na sio Tanzania, ni duniani. Nchi nyingi zimepitia hili jamani, nchi nyingi zimepitia hili. Kwa hiyo wewe kijana wa Kitanzania unatakiwa kutafakari, dunia haiendi tu kama mnavyoenda. Tumekuwa tupo kwenye maneno maneno mengi, na sasa hivi nimeona watu wa dini nao wanakurupuka, wanasema hili, huyu anasema hili, huyu anasema hili, lakini kwenye mizimu tunatazama, tunaona hivi mwana wenzetu katika imani wanayesimamia imani, sisi kwenye mila na desturi tunasimamia imani za mila na desturi za mizimu. Hawa wenzetu wa dini wao tena ndio wamekuwa wamechukua nafasi kubwa. Sasa hivi watu hawataki mila, wanatakiwa kutuliza vichwa vyao ili waweze kutoa somo vizuri kwa waumini, waweze kuwapa ya Mungu waumini wao, ili waumini waweze kufahamu dunia inavyoenda, lakini isiwe tunaendesha dunia katika mfumo wa kuonesha kwamba kila kitu kipo sawa tu, jana na leo ni sawa, kitu ambacho si kweli. Jana ni jana, leo ni leo. Jana ulikuwa hai ndio maana umefika leo, lakini leo una mtihani wa kuimaliza siku ya leo. Inawezekana leo usimalize siku ukafa. Kujua mzunguko Mungu alivyouachia, kujua akili zetu binadamu, hizi nyota 12 tunazipokea kwenye macho, mdomo, pua na masikio. Zote zinafanya kazi kwenye macho, mdomo, pua na masikio. Sasa nilisema utabiri, uchambuzi wangu niliueleza katika mwaka 2024, 2023 mwishoni kuelezea 2024. Mwaka ulianza na Jumatatu, nikawaambieni vifo vingi vya maji. Niliwaambia kitu ndani ya kitu, niliwaambia watu kujinyonga, niliwaambia habari nyingi za vifo, hata mtu kufa na mwili wake usipatikane. Niliwaambia, msisahau. Lakini ikaja 2024 mwishoni, nikawaambia habari za mwaka huu wa 2025. Niwaambia kwamba ni mwaka unaongozwa na namba 3, mwaka ni wa kiume, na mwaka huu unaongozwa na namba 3. Kuna mabaya hapa ya kueuka akili, akili zetu kuwa haziko sawa. Na ni mwaka kama nilivyokuambia, Jumatano ina nguvu ya uongo, ina maana ndio maana upotoshaji wa wenzetu ambao wako nje ya Tanzania, maneno ambayo wanayafanya ya upotoshaji yametufikisha hapa tulipo leo. Tumeangamia kwa sababu tumekubali kupotoshwa kupitia nguvu ya mwaka. Na mbaya zaidi, kama nilivyoambia kwamba mwaka ulianza na Jumatano tarehe 1 mwezi Januari, lakini tumekuja kuweka uchaguzi katika siku ya Jumatano Oktoba 29, na huu mwaka umekaa vibaya zaidi, maanake unaenda kumaliza na Jumatano tarehe 31 Disemba. Kwa hiyo nguvu yake ya mwaka ilikuwa sio ya kubahatisha, ipo. Hali ya upotoshaji vijana wameshindwa kuichakata, wameshindwa kabisa kuichakata. Elimu hizi zinahitaji kueleweka kwenu. Sisi watu wa mila na desturi hatuongei vitu kwa sababu kumfurahisha mtu. Na mkumbuke kitu kimoja, mila na desturi sio chombo kinachowataka watu wakusanyike na wao kila juma ngapi juma ngapi. Kwa kiongozi wa mila kama mimi hapa niko nafanya ibada zangu kwenye mizimu, nipo nasaidia watu wanaekuja kwenye mizimu, lakini tunakusanyika mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kufanya matambiko makubwa. Tunafanya matambiko madogo madogo kwa kila panapokuwa na sababu, lakini mwisho wa siku kila mtu anaendelea na maisha yake. Hakuna sababu ya kutoa maneno ya kuwavutia watu ili watu wajiunge na wewe. Hapana, kwa sababu kila mtu ana mila yake.
Sasa hizi imani ambazo zinalazimisha kutaka watu wawe nao wawe nao wawe nao, hizi nazo kuna kitu kinaingia cha kiuchonganishi, ndio haya maneno yanayoendelea, kwa sababu unaona huyu anaongelea huyu anaongelea huyu, yaani tunakwenda kuitengeneza picha nyingine hapa pabaya. Mungu atuepushe, kwa sababu hii Oktoba hii nini Disemba 9 Disemba, mnasema 9 Disemba ni siku ya Jumanne, ni siku ya uhai na ni siku ya kifo, kama nilivyochambua hapa mwanzo. Kwa kuwa ni siku ya uhai, ina maana kwamba A, M na Y ni watu wenye umakini sana. Kwa hiyo nguvu ya Jumanne ile inaweka umakini sana kwenye vichwa vya watu. Kwa ule umakini utasaidia watu kupunguza kwenda kufanya vurugu zisizokuwa na maana. Wataweka umakini kwa kutulia. Kwa hiyo kidogo kutakuwa na nafuu, sio sawa na ile Oktoba 29. Na naamini Mungu atasaidia serikali, vile mkuu wa jeshi la polisi IGP alishatoa tamko, mimi naamini litasikika kwenye vichwa vya watu, kwa sababu uhai ni kitu cha kwanza cha kukitetea. Ona kwamba vijana wengi washapoteza uhai kwenye ile Oktoba 29. Sasa haipendezi tupoteze watu wengine, haipendezi kabisa. Viongozi wa mila na desturi wenzangu, katika mila na desturi machifu, tunapaswa kupaza sauti ya kuelimisha yale yanayoendelea katika dunia, ili watu wajifunze. Kuna mambo ya bahati mbaya na kuna mambo sio ya bahati mbaya, tunatakiwa kujua. Kwa sisi kama tunajua, tusikae kusema hili nalijua litatokea. Hapana, tuseme ili wenzetu nao wajifunze, wajue nini kinachoendelea, ni kwa nini tunatopitia hiki. Leo hii dosari sio Tanzania, sio Tanzania tu, nchi nyingi zimeingia dosari. Dosari ni pale ambako mmekosea na mkajikuta mmefanya kitu ambacho sio kacha yenu. Utamaduni wa Tanzania ni amani. Sasa tumeikosa kuituliza amani katika zile siku mbili tatu. Kwa hiyo lazima tuwe tumechafuka pale. Lakini je, baada ya kuchafuka nini kinachotakiwa kufata? Ni kujisafisha, kulinda. Tukilinda isitokee tena hali kama ile, ndio jambo la msingi la kuifanya. Nawaambia, hakuna kitu cha bahati mbaya katika ulimwengu. Vitu vyote vipo vimeandaliwa. Kazi yetu ni kuvitambua na kuomba na kuvikwepa. Sisi kwenye mizimu hii tunaombaga sana, tunafanya sana matambiko, tunaomba sana kuliombea taifa letu, kuombea viongozi wetu kwa ule utambuzi ambao Mungu ametujalia. Tunaomba sana. Manake kutaka iwe amani nzuri, ili amani iwe nzuri lazima uweze kuomba, kuwaombea viongozi wawe salama. Viongozi wanafanya kazi nzito sana kuliongoza taifa. Kwa hiyo kama kijana wa Kitanzania unanifuatilizia mimi Allykk, jifunze haya ninayozungumza. Hakuna kitu cha bahati mbaya katika dunia. Vyote vipo katika nyota 12 na vimeandaliwa. Nimalize hapa kwa wale ambao wanataka kujifunza zaidi kiherufi, tutaendelea na madarasa mengine, lakini yapo hapa hapa katika YouTube channel yetu hii ya Allykk TV. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV na unifollow TikTok, Instagram, Facebook Allykk TV.